Tumeiona hapa ni rasilimali fedha na watu. Rasilimali fedha ni kwamba kama hautakuwa na fund au kitu chochote cha kukusapoti kutoa idea yako kwenda kwenye sehemu nyingine, inakuwa ni changamoto. Lakini pia watu sahihi ambao wanaibeba hiyo dhana ya idea yako. Kama mpo watu watano au labda watu sita, wote mnabidi muwe mna vision sawa. Si yani sio mmoja anafanya kitu fulani, mwingine hataki kufanya kitu fulani. Hiyo idea itakufa tu mapema, yani utekelezaji wake utakuwa ni mgumu sana. Lakini pia kukatishwa tamaa, tunarudi hapo hapo kwenye wafanyakazi au nyie co-founders ambao mpo hapo. Kama hamtakuwa na ile vision ambayo inaeleweka kwa wote pamoja, itakuwa ni shida. Lakini pia teknolojia, tunajua mawazo mengi ambayo tunakuwa nao vijana kwa sasa hivi, asilimia kubwa sana yamebase katika teknolojia. Na ukiangalia nchi yetu ya Tanzania, tukija kwenye upande wa teknolojia kidogo inakuwa ipo chini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mawazo ambayo yapo yanahitaji yaani katika advanced level ili uweze kutatua tatizo ambalo lipo mtaani. Sasa unakuta teknolojia pia inakuangusha, kwa hiyo unakuwa unashindwa kutekeleza. Lakini changamoto nyingine tukija kwenye haya mawazo ni kwenye urasimishaji. Yaani mfano kama ni startup unataka sasa kutoka kwenye idea kwenda iwe business moja kwa moja, hapa katikati mambo masuala ya formalization ya nini kwa Tanzania, yani ile speed ni ndogo, utakutana na changamoto, lipa hiki, lipa hiki, lipa hiki, nenda kwa mwanasheria. Hayo yote mwisho wa siku wanafanya. Sasa ukikaa chini peke yako ukajiuliza hizi changamoto zote, kwa sababu ni mlolongo mrefu na procedure, afu inahitaji pia ni hela na muda. Kwa hiyo unajikuta unashindwa kutekeleza hivyo vitu kwa wakati. Unaweza hata wazo lenyewe likafia njiani, na sasa nitoe 150,000 nikafanyia hiki na mimi sina, si ndio? Lakini kama labda hii bodi ya startup ambayo ipo sasa hivi ya Tanzania Startup Association, kama wataleta sera nzuri kwenye urasimishaji wa hizi idea kwenda kufanya formalization ya hii idea kwenye business, hii sera ikawa nzuri, wakawa wanawasaidia vijana, itakuwa inarahisisha na mawazo yanaweza yakafika mbali zaidi.